Karibu katika mahojiano yetu mafupi ambapo leo tutakuwa na mada inayohusiana mama mjamzito kujifungua kabla ya wakati. Hivyo tunatambua mama mjamzito hujifungua mimba ikishafikisha miezi 9, lakini kwa hivi siku za karibuni kumekuwa na kesi nyingi mama mjamzito anajifungua katika miezi 7, 8, yani kabla pale haijafika 9. Hivyo nipo na Dr. Mnema ambaye atatuelezea sababu zinazopelekea mama huyu mjamzito kujifungua katika hiyo miezi kabla ya miezi 9. Nilikuwa naomba utuelezee namna gani ambavyo mama mjamzito anajifungua kabla ya muda wa miezi 9.
Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mama mjamzito kujifungua kabla ya wakati wa muda wake. Nitaziweka katika makundi manne hivi. Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni ugonjwa. Ugonjwa kama malaria, magonjwa yanayopandisha homa yanaweza kusababisha mama akajifungua kabla ya muda wake, kwa sababu homa inapopanda ina maana ina increase metabolism, yani ina mwili unaenda kasi, roho inaenda kasi, kila kitu kinabadilika katika mwili. Kwa hiyo mazingira hayo hayawezi kuwa rafiki kwa mtoto, anaweza kulazimika kutoka kabla ya wakati. Lakini pia tuna magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono kama vile kaswende, na yenyewe yanaweza kusababisha mama mjamzito akajifungua kabla ya wakati wake. Kuna shida zingine ambazo zinatokana na msongo wa mawazo, labda hali ya uchumi imekuwa nzuri mbaya, au mahusiano ndani ya nyumba hayako vizuri, inamtesa vibaya mama kisaikolojia, na hii pia inaleta athari kwenye kizazi cha mama, kwa sababu kila mwili utaathirika, na pia inaweza ikasababisha mama akajifungua kabla ya muda wake. Kuna kitu kingine ambacho kimezoeleka, kinaonekana ni cha kawaida, lakini si cha kawaida kiasi kile: matumizi ya dawa. Kila dawa ina shughuli ambayo inafanya, haijalishi kwamba ni dawa sahihi ambayo unaitumia kutibu mgonjwa, lakini pia kwa upande mwingine si sahihi, kwa sababu ina kazi ambayo inaweza kuwa inafanya kwenye kizazi cha mama, kustimulate zile contractions, yani kuhamasisha uchungu. Sasa hii kwa watu wengi imefichika, wanafikiri labda kama nikiwa na malaria ninywe mseto basi na kunywa mseto. Huo ni mfano natolea. Au labda mimi huwa natumia dawa fulani ninapokuwa na ugonjwa fulani, mama mjamzito anakunywa, itaenda kufanya matatizo kwenye kizazi chake na atalazimika kujifungua kabla ya muda. Sababu nyingine ni watu kuzoea kutoa mimba mara kwa mara. Hii unajengea kizazi chako tabia ya kujua kwamba chenyewe hakipaswi kuweka kitu chochote, hakipaswi kushika kitu chochote. Kwa hiyo mama mjamzito anapokuwa na ujauzito, aidha kizazi kitakataa au mlango wa kizazi utakuwa umelegea kiasi kwamba mimba inapokuwa ni kubwa tu, yani mtoto anapokuwa mzito, ikizidisha uzito kwenye mlango wa uzazi unafunguka na mtoto anatoka. Kwa hiyo kuna sababu kuu kama hizo nilizozitaja.
Okay, unawashauri nini wajawazito ili kuepukana na hilo tatizo, maana saizi kama limekuwa common sana?
Kitu cha kwanza ningewashauri akina mama waende kliniki mapema inavyowezekana kwa ajili ya kuchunguzwa na kujua kama kuna tofauti ambazo zinaweza kuwaletea matatizo baadaye katika uzazi wao. Lakini pia kuna suala la matumizi ya dawa. Kama nilivyosema, mama mjamzito hatumshauri ameze dawa tu kwa kuwa amezoea kumeza dawa fulani huwa inampa nafuu. Amuone daktari, apate maelekezo sahihi na aulize kama hiyo dawa ni salama kwa mtoto wake. Uzoefu nilionao ni kwamba watu wengine wanakuja hospitali lakini hawawezi hata kusema kwamba mimi nina mjamzito. Kwa hiyo kama daktari hakustuka kumuuliza, je, una ujauzito, anaweza kumwandikia dawa ambayo pengine haiendani na ujauzito wake, itamletea matatizo mwisho wa safari. Lakini pia tunashauri sana mama anapokuwa mjamzito asifanye kazi ngumu sana. Zile kazi ngumu pia zinaweza kusababisha tatizo la ujauzito.